Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Firdaus TV, ni kukaribisha katika mwangaza ulio bora, maisha halisi ambayo yako hapa katika kituo hiki cha dua cha Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mimi ni msimulizi wako katika kipindi hiki maalum, kipindi cha ushuhuda, nikitokea studio zetu ndogo hizi za Firdaus TV. Hakika mambo ni mengi na tunasema hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, kipindi ni ushuhuda kutoka kwa watu waliohudhuria tiba na dua kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Fatuma Hassani, natokea Kilungule.
Watu wanataka kujua kwa faida tu ya watazamaji ambao pia wanafuatilia dua hizi za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, ulikuwa unasumbuliwa na nini mpaka kuamua kufika kwa Sheikh Sharif?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kifua, alafu mwili mzima ulikuwa unaniuma, yani nilikuwa siwezi kitu chochote. Siwezi kufua, siwezi kuinama nifagie, nikiinama nifagie nisifue, yani hivyo.
Na unaposema kifua kilikuwa kinauma, kuna maumivu kwamba labda ukiinama unaona kama vile labda sijui kinawaka moto ama labda sijui kina kama yani maumivu labda yakoje kwa vile ambavyo unaweza kulielezea?
Nilikuwa nasikia maumivu kiasi ambacho hata nikijigusa hivi na nguo nasikia kitu kinachoma hapa katikati ya kifua. Wengi wakawa wananiambia kuwa ni chembe ya moyo. Nikaenda nikavuta mara ya kwanza, hamna, mara ya pili, hamna. Sasa siku hiyo nikasikia kuna muadhara kule Kongowe, Kilungule.
Kilungule.
Nikasema ngoja nihudhurie. Wakati nahudhuria ule hata mwendo wangu ulikuwa ni wa kunyata. Yaani nikitembea sana nasikia maumivu. Kufika pale kwenye muadhara, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, baada ya kufika pale dua zile tuliambiwa tuende na maji. Nikachukua maji, yale maji nyanyueni akayasomea. Baada ya kunywa maji nikasikia kama unafuu fulani umeachia. Niliposikia ule unafuu, baada ya kongamano lile kwisha pale, akasema kituo chake kipo huko kwa Mkorea. Basi nikafanya safari ya kuja kwa Mkorea. Nilipofika kwa Mkorea, kusema ukweli, nilipata dua la siku ya Jumapili. Baada ya kumaliza dua Jumatatu, nikasema ngoja nihudhurie kwake mwenyewe ndani. Nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nikawa nimepewa maji pale na dua nilisomewa la siku tatu. Nikapewa maji na juisi ya mkunazi na mafuta ya panguso na fusho la kujifusha. Basi kusema kweli, nikaenda nikajifusha vile ndani ya wiki ile Jumapili nyingine, hata mimi mwenyewe nilikuwa najiona nimechangamka, yani tofauti na nilivyokuwa.
Ukawa unaweza kuinama
Nainama mpaka sasa hivi nainama na nakaa na nalala chali, nilikuwa silali chali mimi.
wakati wa kufanya ibada, nikimaanisha wakati wa kuswali?
Kwa kuswali nilikuwa nakaa ndo naswali. Naona hata kuinama kwa kawaida siwezi. Yaani kitu cha kuinama kilikuwa kwangu hakuna. Na wakati wa kulala pia nalalia ubavu mmoja, ukichoka nilale nimeinama hivi kifudifudi, vinginevyo hakuna. Yaani ilikuwa kama miujiza miujiza tu inabadilika. Nikasema inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kutumia mafuta, juisi ya mkunazi na maji na dua zilizosomewa kwa siku tatu, Mwenyezi Mungu namshukuru, nimeona nafuu. Na nafuu inaendelea mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huu ni ushuhuda kutoka kwa mama huyu mkazi wa Kilungule, kama hivi ambavyo unamsikia mwenyewe anazungumza kile ambacho kilikuwa kinamsibu ama kinamtatiza, lakini mpaka sasa hali yake jinsi ilivyo, unafuu aliopata na hali yake jinsi ilivyo, alikuwa hawezi kuswali kwa kuinama, anaswali akiwa amekaa, hata akiwa anatembea hachukui umbali mrefu, amechoka kutokana na jinsi kifua ambavyo kinambana. Ukiwa pale uwanja wa Kilungule ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus alikuwa yuko pale, ulipata bahati ya walau kushikwa labda kichwa hivi ama kushikwa sehemu yote ya mwili wako kufanywa dua?
Mimi pale Kilungule sikuweza chochote kwa sababu ile hali yangu, alafu watu walikuwa wakiambiwa waende pale wanaenda kwa ile fujo, nikajihurumia tu, nikawa ninakaa tu. Nikasema mradi nishajua mahali alipo, tafuatilia dua zake huko alipo. Ndo nikaja kituoni kuanzia siku hiyo mpaka leo namshukuru Mungu. Yaani afya yangu inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Umefuata maelekezo mpaka umefika kituoni. Ulipofika kituoni pale Firdaus Dua Center, mapokezi ya pale yalikuwaje? Ulipokelewa vipi wewe kwa mara ya kwanza ukiwa wewe ni mgeni?
Mimi nashukuru nilipokelewa vizuri, nikapewa maelekezo na waliokuwa wametangulia pale, nikaambiwa ingia hapo, ni ukishaingia kwa shehe tunafuata watu tuliowakuta Tukaingia kwa kufuata watu niliowakuta. Kwa kweli nashukuru nilipofika ndani, mwenyewe alinipokea vizuri, akaniambia mama, hapa unahitaji dua na maji haya fatu na fusho. Kwa kweli alinipa fusho, alinipa maji na hiyo juisi ya mkunazi. Nilivyoenda kuitumia tu, yaani ile wakati naitumia naangalia hali inakuwa inaachia, na namshukuru Mungu mpaka hapo.
Tuna waruhusu watu watume komenti zao, lakini nimeangalia baadhi ya komenti, kuna wengine wanasema inakuwa ngumu kumuona shekhe na hata ukimuona shekhe anaringa. Sijui hili kwako unalizungumziaje?
Hilo mimi sijaliona na mpaka sasa hivi sijawahi kuona, na sio mimi tu, nimemleta mwanangu ambaye nadhani picha zake zimetoka, yule mwenye miguu mikubwa, lakini anashukuru mpaka leo. Mwanzoni alikuwa na vikwazo, mara haji, basi mimi nakaa kumpigia simu tu, lakini mpaka hivi hapa nikiondoka hajanipigia tangu asubuhi, lakini nikiondoka hapa najua ananipigia, ananiambia mama, naendelea vizuri. Na anamshukuru Shehe vibaya.
Jamii imekusikia na imekuelewa, na wewe ambaye labda unataka kufika kituo cha dua cha Firdausi Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule kama tangazo ambalo linajielekeza hapo. Utafika hapo, utapokelewa vyema kwa utaratibu ulio mzuri, utasubiri wenzio wasikilizwe, na wewe zamu yako ikifika, utaratibu ulio mzuri tu umeboreshwa hapa, basi utaingia kwa shekhe, utamweleza shida yako na atakupangia siku zako za dua, siku moja, siku mbili, siku tatu, ama wiki ama siku kadhaa. Ni shekhe kutokana na uzito wa tatizo lako. Hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Mama, kwa kumalizia tu, labda una wito gani sasa kwa wengine ambao labda na wao wangependa kufika kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus?
Mimi wito wangu kwa wengine ambayo wana matatizo yao, na waomba wafike kwa Sheikh Firdaus, wasisikilize maneno ya watu kuambia anadharau ana nini. Kijana hana dharau, hajali nini, wala mkubwa wala mdogo, wote anawaheshimu, na watakapofika kituoni watakubali maneno yangu.
Nakupa nafasi ya mwisho hapa, shekhe anakusikiliza mwenyewe, ungependa umwambie neno gani? Anakusikiliza, unataka umwambie neno gani?
Sheikh, mimi ninachomuomba aendelee kutuombea dua, yaani asikatishwe tamaa na watu wala nini. Si wengine tumetoka kuni hali dhaifu sana, yaani Mungu ndo anajua, hakuna anayejua. Hata nikisema mtu ataona ni uongo ni nini, ni wanangu walioniona na Mungu ndo anajua jinsi mahali nilipotoka. Kwa hiyo namuombea Mungu aendelee kuwaombea watu, wala asifate maneno ya watu wanayesema sijui anaringa anafanyaje. Hayo ni maneno ya kumkatisha tamaa, ili wengine pale wana nia zao waendelee kutuumiza sisi wengine wanyonge. Kwa hiyo namuomba ajitahidi, aachane na maneno ya wakatishaji wa tamaa, afate maneno ya la ilaha illallah kama yalivyomuongoza.
Nikushukuru mtazamaji wa Firdaus TV. Haya ni maneno ambayo mama anahitimisha wito wake kwa shekhe kwamba shekhe asikatishwe tamaa, shekhe aendelee kufanya tiba, aendelee kutuombea dua. Sio wewe tu, hata mimi shekhe aendelee kuniombea dua, maana kukaa studio kama hivi kuendelea kuendesha vipindi, si wote ambao wananitakia mema hivi, wengine wanataka walau niharibikiwe ama mambo yawe tofauti. Nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kuangalia kipindi hiki maalum cha ushuhuda kutokea studio zetu ndogo hizi za Firdaus TV hapa wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Nyuma ya kamera alikuwepo editor wangu Awadhi, lakini msimamizi wa kipindi hiki ni director Vasha. Kwa niaba ya msimulizi na mchambuzi mwenzangu Heri Mpinga Shari, mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi taufiki wa hadha salam. Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.